Wamerudi bana QATAR au vipi bana? Wameangalia makundi tu, 16 bora imewashinda bana. Kiingilio bei kubwa. Wakati harmonize kaenda kwenye ligi ya NBA na kakaa VIP, na ndio ligi yenye kiingilio kikubwa duniani au vipi bana? Ommy Dimpoz alienda Old Trafford Uingereza kakaa VIP au vipi bana? Akapiga picha na wachezaji wote. Wao wameenda QATAR tu hapo wamekaa changanyikeni. Sasa kama wewe star tunataka picha uliopiga na Ronaldo au vipi bana? Nyinyi mmeenda QATAR hapo mjageni kitu chochote. Tuonesheni picha mliopiga na Cristiano Ronaldo au vipi bana? Nyinyi mmeenda kutangaza beti yenu. Haya bana, baadaye.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? E bwana, tume langu uko safi kabisa. Bwana wangu mimi hapa Mr. Chapo TZ niko safi kabisa. Mambo nda freshi, mambo nda balabala kama kawaida. Bwana, natumaini utakuwa umesikia vizuri sana kile ambacho nikiongea shabiki kindakindaki wa timu nzima ile ya Konde Gang na usi mwingine bali ni Habi Kubanga. Bwana Habi Kubanga ni moja kati ya wafuatiliaji mzuri wa muziki huu hapa mzuri wa Bongo Flava na ni moja kati ya msapota ama wale mashabiki kindakindaki wa timu nzima ile ya Konde Gang. Bwana nikwambie tu kwamba wiki mbili nyuma timu nzima ya WCB kiongozwa na kiongozi wao mkubwa kabisa, anazungumzia hapa Nasib Abduli ama Diamondplatnumz waliweza kuondoka katika nchi ya Tanzania na kuelekea katika nchi ile ya QATAR kwa ajili ya kuangalia hatua ya makundi katika hatua zile za kombe la dunia. Sasa tunafahamu kwamba siku ya juzi pia timu nzima hiyo ya WCB wameweza kurudi katika nchi hii nzima ya Tanzania baada tu ya kumaliza hatua ya makundi katika nchi ile ya QATAR katika uzinduzi ule ama katika hafla zile za kombe la dunia. Tunafahamu kwamba mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz alikuwa yeye, Esma mdogo wake wa kike, mama yake Dangote, Uncle Shamte na macha wake wawili, nazungumzia hapa BABA LEVO na mtu mzima Mwijaku, lakini pia vile alikuwa na watu ambao walishinda katika upande ule wa Wasafi Bet akiwa kama ni fursa kwa washindi wa Wasafi Bet kwenda moja kwa moja QATAR kuangalia kombe la dunia katika hatua ya makundi. Na tunafahamu kwamba sasa hivi tumeingia katika hatua ya 16 bora katika kombe la dunia. Hivyo basi upande mzima wa timu nzima ile ya WCB na wale wote ambao waliondoka katika timu nzima ile ya WCB kuelekea katika nchi ile ya QATAR kuangalia kombe la dunia wameweza kurudi katika nchi nzima ya Tanzania. Sasa kama ulivyomsikia hapa Bikubanga anasema kwamba fedha zimeweza kuisha katika nchi ile pale ya QATAR katika timu nzima ile ya WCB, na ukizungumzia katika vitu ambavyo ni vya ghali katika michezo hii ya hapa duniani, basi kiingilio kikubwa sana kipo katika mchezo ule pale wa NBA, yani tunazungumzia mchezo ule wa basketball. Basi tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa kipindi kile yeye alivyokuwa na mapenzi na Brianna aliweza kuangalia katika mchezo huo na aliweza kulipa kiingilio kikubwa sana sana katika mchezo huo basketball katika ligi ile pale ya NBA. Sasa basi upande mzima wa WCB wao kama wao wameweza kurudi siku ile ya juzi baada tu ya fedha kuweza kuisha kwa mujibu wa maneno ya mtu mzima Abi Kubanga, shabiki kindakindaki wa timu nzima ile ya Konde Gang. Nikwambie tu kwamba timu nzima ya WCB walifika katika nchi ile pale ya QATAR kwa lengo kubwa mawili. Lengo la kwanza kabisa lilikuwa ni kutangaza na kupeperusha bendera katika upande mzima wa Wasafi Bet. Nazungumzia ile kampuni ya Wasafi Bet katika nchi nzima Tanzania kwenda katika dunia za zilizoendelea ama dunia zile zinazoenda kwa kasi. Lakini lengo la pili lilikuwa shauku ya mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz kwenda na familia yake kwenda kuangalia kombe la dunia live kabisa. Hilo ndio lilikuwa lengo kubwa la mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz. Lakini kama ulivyomsikia hapo mtu mzima Habi Kubanga amesema kwamba Ommy Dimpoz kama yeye alienda Old Trafford na akapiga picha na wachezaji tofauti tofauti katika uwanja ule wa Old Trafford. Nazungumzia kule Manchester, yani kule ni gharama mno, yani vitu vyake ni ghali mno na vitu ni vizito sana. Lakini ukizungumzia Ommy Dimpoz, ukichilia mbali Ommy Dimpoz, atamzungumzia pia amemzungumzia mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa na kusema kwamba ndiye msanii ambaye amelipia kiingilio kikubwa sana kufuatilia michezo ambayo Ipo katika dunia hizi ambazo zinaenda kwa kasi, nazungumzia dunia zile za mbele, katika nchi zile za mbele kama ligi ile pale ya NBA. Hivyo basi mtu mzima Konde Boy akiwa na mpenzi wake Brianna, akiwa na timu yake nzima ya Konde Gang, waweza kulipa hela nyingi kwelikweli kuweza kuingia katika mechi moja tu katika ligi ile pale ya NBA. Lakini hii ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy anajaribu kujionyesha wazi kabisa kwamba yeye ni mwanamuziki ambaye ana fedha lakini hataki kujionyesha, na ndio maana kwenye nyimbo yake fulani aliweza kuimba kwamba anapambana sana, lakini kile ambacho anakipata hawezi kukionyesha katika jamii kwa sababu kuna watu ambao hawana kile ambacho anakipata. Huyo ni mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa, na namzungumzia hapa Harmonize. Sasa wadau bwana wamekuja kutoa komenti mbalimbali baada tu ya timu nzima ile ya WCB kuweza kurudi kutoka pale nchini Qatar kwenye kombe la dunia. Sasa kuna baadhi ya watu wametoa komenti tofauti tofauti hapa, nitasoma mbili tatu ili tuweze kwenda sawa kabisa na kile ambacho amekiongea Abi Kubanga. Kuna huyu hapa mmoja anaitwa Steven Bernard anasema kwamba hakika Abi Kubanga ameongea fact. Pesa zimeweza kuisha na ndio maana timu nzima ya WCB wameweza kurudi. Konde Boy fire fire. Lakini huyo ni Steven Bernard, lakini mwingine huyu anaitwa Elias Maguli anasema kwamba nimependa Abi Kubanga alivyokiongea, ila amekosea kitu kimoja tu, wale waliweza kutangaza Wasafi Beti na sio kuweza Abi Kubanga. Lakini kuna mwingine huyu hapa anaitwa Matrida Vitu sasa kwamba nimependa moja kwa moja katika timu nzima ile pale ya Konde Gang. Ukiwa kama mdau, cha msingi ni wewe tu kudondosha comment yako, tuambie unatoa comment gani, lakini pia vile nikwambie tu kwamba make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi.
Wamerudi bana Katari au vipi bana? Wameangalia makundi tu, 16 bora imewashinda bana. Kiingilio bei kubwa. Wakati Harmonize kaenda kwenye ligi ya NBA na kakaa VIP, na ndo ligi yenye kiingilio kikubwa duniani au vipi bana? Ommy Dimpoz alienda Old Trafford Uingereza kakaa VIP au vipi bana? Akapiga picha na wachezaji wote. Wao wameenda Qatar tu hapo wamekaa changanyikeni. Sasa kama wewe star tunataka picha uliopiga na Ronaldo au vipi bana? Nyinyi mmeenda Qatar hapo mjageni kitu chochote. Tuonesheni picha mliopiga na Cristiano Ronaldo au vipi bana? Nyinyi mmeenda kutangaza beti yenu. Haya bwana, baadaye. Wamerudi bana Qatar au vipi bana? Wameangalia makundi tu, 16 bora imewashinda bana. Kiingilio bei kubwa. Wakati Harmonize kaenda kwenye ligi ya NBA na kakaa VIP, na ndo ligi yenye kiingilio kikubwa duniani au vipi bana? Ommy Dimpoz alienda Old Trafford Uingereza kakaa VIP au vipi bana? Akapiga picha na wachezaji wote. Wao wameenda Qatar tu hapo wamekaa changanyikeni. Sasa kama wewe star tunataka picha uliopiga na Ronaldo au vipi bana? Nyinyi mmeenda Qatar hapo mjageni kitu chochote. Tuonesheni picha mliopiga na Cristiano Ronaldo au vipi bana? Nyinyi mmeenda kutangaza beti yenu.